Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Tulivyoanza kutekeleza mpango wa ruzuku, tutumia mfumo wa kidijitali. Huu mfumo umetusaidia sana kufanya kitu kinaitwa ufuatiliaji, traceability. Sasa huu mfumo unatusaidia kujua mbolea ni ya kampuni gani. Kwa mfano ni ya Minjingu au ya Itracom, imeenda kwa wakala anaitwa Stephen Ngailo, na huyu Stephen Ngailo amemuuzia mkulima anaitwa Carlos Ngonyani, na bahati nzuri inaonyesha pia ni muda gani ulionunua na ni mifuko mingapi ulionunua, na pia hawa wakulima pia wamesajiliwa, amesajiliwa ukubwa wake wa shamba. Anasema mimi bwana Carlos Ngonyani na ekari 10. Kwa nategemea Carlos Ngonyani kama na ekari 10 anunue mifuko 30 ya mbolea jumla, kwa maana mbolea kupandia na mbolea kukuzia, eka moja ni mifuko mitatu. Unasema kupandia, kukuzia na kuzalishia. Kwa hiyo sasa wakati tunaendelea na mchakato huo, ndio ikabainika kwamba kuna baadhi ya mawakala walikuwa wamefanya inaitwa multiple scanning, kwa sababu ule mfumo unatumia zile mbolea, mifuko yote ya mbolea na QR code. Kwa kabla hujakamilisha kuuza lazima ile uweze kuscan ule mfuko wako ili uweze kuingia kwenye mfumo kuonyesha kwamba okay, bwana Carlos kwamba amenunua mbolea ya DAP kwa bwana Ngailo, ambayo hii mbolea Ngailo alichukua kwa Itracom. Sasa kilichotokea katika maeneo mengi ni kwamba wengine walikuwa wanafanya kazi kwenye sehemu ambazo hakuna mtandao. Kwa anajaribu kuskani mara moja, na wakati mwingine mtandao ni dhaifu, anaskani inaonyesha kwamba bado ile kule kuskani hakujahifadhiwa. Anajaribu kuskani tena mara ya pili, haijahifadhiwa, unaskani mara ya tatu, inasema imehifadhiwa. Sasa baadaye ule mfumo unachukua zile zote alizoskani zaidi ya mara moja. Sasa tunashukuru kwamba ile kamati tuliunda kamati kikosi kazi kwa ajili ya kufuatilia hilo swala. Nishukuru kwamba wamekamilisha na taarifa, walienda kwa ajili ya final binding kwa ajili ya kuikabidhi kwenye mamlaka husika ili iweze kuchukuliwa kufanyiwa maamuzi. Kwa hiyo bahati nzuri kwamba tuliwafutia leseni tarehe 17 mwezi wa 4 na tarehe 19 kulingana na ardhi iliyokuwepo tukawaruhusu kwamba waendelee kuuza mbolea huku wakileta maelezo ya kwa nini walifanya hiyo multiple scanning. Kwa hiyo nashukuru kwamba maamuzi ya mwisho, hiyo taarifa ikiwasilishwa, tutaweza kuyatolea maamuzi kwamba nini kifanyike kwa hawa mawakala ambao walibainika kufanya udanganyifu, kwa hiyo ufanye hiyo double scanning au multiple scanning. Kwenye swala la mbolea za asili, sasa mbolea za asili sio kinyesi tu cha binadamu. Mbolea za asili ziko nyingi, hata zile zilizowekwa kule jalalani pia zikioza vizuri unaweza ukaenda ukazitumia shambani zikakuongezea tija. Na bahati nzuri sana mbolea za asili ni nzuri kwa sababu licha ya kutoa virutubisho ambavyo hii mbolea kiwandani inatoa, yenyewe pia huwa inasaidia kuimarisha au kuboresha maumbile ya udongo. Maumbile ya udongo yakiimarika, inasaidia upitishaji wa hewa, inaingiza pia upatikanaji wa maji, hata pia uhifadhi wa maji, inaboresha pia maisha ya viumbe hai vilivyoko ardhini. Sasa kwenye swala la hii mbolea kinyesi, wanachotumia kinyesi kwenye cha binadamu, sema kinyesi ni cha usande ng'ombe, ni kinyesi cha binadamu. Kimsingi tulivyo wanadamu, hakuna mtu anayetamani kuona kinyesi cha mtu, si ndio? Lakini natakiwa kichakatwe, kikienda katika mitambo husika kikachakatwa vizuri, kikatumika kule shambani, huwezi kujua kwamba huyu mtu ametumia mbolea kutokana na kinyesi cha binadamu. Kwa ni vema wale wanaotumia wafuate taratibu za kuichakata kile kinyesi ili kwamba kuweze kufaa. Na kimsingi mbolea zote hizi za asili zinatoa virutubisho ambavyo hizi mbolea za viwandani zinatoa, na mimea inafyonza virutubisho ambavyo vinatokana hata usipoweka mbolea kule ardhini kuna virutubisho vile, kwa mfano nasema NPK, nitrogen, phosphorus, potassium. Usipoweka Kuna kianzio kule ardhini ambacho mmea utafyonza, lakini baadaye utahitaji kuongezewa nguvu, udongo unataka kuongezewa nguvu ili uweze kusupply virutubisho vya kutosha. Ndio maana tunaweka hizi mbolea. Kwa hata kile mbolea za asili nazo pia zinaongeza kusaidia kuongeza upatikanaji wa virutubisho na zaidi, na kama hivyo nilivyokuisha kusema. Kwa habari utafiti, wapo ndugu zetu wa TARI wanafanya swala utafiti, na pia SUA pia wamefanya sana utafiti wa masuala ya mbolea za asili. Kwa hiyo ni swala ambalo linatakiwa kuwa ni endelevu. Utafiti hauna mwisho. Kwa hiyo ni swala kuendelea kutafiti, na mimi kwamba ndugu zetu TARI watafanyia utafiti. Of course hata sisi tunaweza tukashirikiana nao kufanya utafiti wa matumizi ya mbolea inayotokana na kinyesi cha binadamu. Kwa habari ya kinyesi cha mifugo, hiyo haina shida na watu wote wanatumia pasipokuwa na tatizo yote, wanatumia kwa urahisi, ila changamoto ya mbolea ya asili ni upatikanaji wake kwa kiwango kinachotakiwa. Huwezi kupata mbolea nyingi kwa wakati mmoja. Hiyo ndio changamoto kubwa tulionayo, lakini vinginevyo ni mbolea ambazo ni nzuri kwa mazingira pia. Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.